Katika mwendelezo wa kuunda baraza la mawaziri huko Ikulu Chamwino Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni John Joseph Pombe Magufuli leo ametangaza baraza jipya la mawaziri ambapo imehusisha mawaziri kadhaa, mawaziri wengi ambao wameonekana walikuwepo katika baraza lililopita na wengine wakiwa makatibu wakuu katika wizara tofauti tofauti, na leo wamepandishwa na kuwa mawaziri katika wizara, wengine wizara hizo walizokuwa wakizifanyia kazi na wengine katika wizara tofauti. Sasa leo Mheshimiwa Rais, baadhi ya mawaziri ambao wametangaza ama baraza la mawaziri ambao wametangaza, mawaziri ambao wameweza kurudi katika baraza hilo ni pamoja na Ummy Mwalimu, Suleiman Jafo, mwanamama Profesa Ndalichako ambaye alikuwa wizara ya elimu na ameendelea kuwa wizara hiyo hiyo. Pia kuna Simbachawene ambaye ni amekuwa wizara ya mambo ya ndani. Pia kuna Ndugulile akiendelea kuwepo katika wizara ya mawasiliano. Huyu before alikuwa katibu katika wizara ya afya. Na mwanamama Ummy Mwalimu aliyekuwa waziri wa afya katika baraza hili, yeye ameteuliwa kuwa waziri nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Yani hapa anaenda kufanya kazi na mwanamama ama na makamu wa rais mwanamama Samia Suluhu. Sasa kupitia baraza hilo ambalo amelitangaza leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli amemtema aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Bwana HK Hamis Kigwangala, mbunge wa Nzega huyu. Ifahamike kwamba waziri mstaafu Bwana Hamis Kigwangala, Daktari Hamis Kigwangala, kabla alikuwa naibu waziri kupitia Wizara ya Afya na baadaye akateuliwa kuwa waziri wa maliasili na utalii, wizara ambayo of course ilionekana kumfit sana na amefanya mengi kupitia wizara hiyo. Ikumbukwe ameanzisha program tofauti tofauti zikiwemo zile Unforgettable. Of course amechangia sana kupaisha utalii nchini Tanzania, ambapo pia kupitia yeye ama juhudi zake za kupromote hifadhi nyingi za taifa nchini Tanzania, amewezesha kuwepo katika orodha ya sehemu nzuri ama vivutio vikuu vya utalii duniani, ambapo Serengeti imetajwa namba 2 sehemu sahihi ya kwenda kutalii. Hizi ni juhudi ama ni baadhi ya juhudi za Bwana Hamis Kigwangala ambazo amezifanya katika utendaji ama katika miaka yake ambayo amekuwa katika Wizara ya Utalii, katika baraza la hilo lililoundwa na Mheshimiwa Rais wa nchi John Joseph Pombe Magufuli. Sasa comment za watu zimekuwa tofauti tofauti kufuatiwa kutemwa katika wizara hiyo, wizara nyeti, wizara ya utalii, ambao ni wizara ambao of course imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa. Watu wamekuja na comment ambazo wengi wamekuwa of course wameonyesha kwamba walikuwa wakihitaji bado uwepo wa Bwana HK Hamis Kigwangala katika baraza la ndugu Magufuli, pia especially kwenye wizara hii ya utalii ambayo of course inaonekana kumfit sana rais ama kumfit sana mbunge huyo wa Nzega, yani Bwana Hamisi Kigwangala. Sasa nini maoni yako kupitia baraza hili ambalo limeundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo of course limeendelea kutangazwa mpaka sasa, ambapo mawaziri kadha wa kadha wametangazwa?